Mbeya, chama cha kutetea haki na maslahi ya walimu Tanzania CHAKAMWATA kimeiomba serikali kusitisha utekelezaji wa sheria mpya ya ukokotozi wa mafao ya wafanyakazi na badala yake iruhusu mijadala mipana kutoka kwa wafanyakazi na watumishi wa umma na sekta binafsi. Ombi hilo linafuatia masikitiko ya chama hicho kutokubaliana na kanuni mpya iliyoleta kikokotozi cha kukokotoa malipo ya pensheni na mafao ya kustaafu kwa wafanyakazi na ikiwa imeanza kutumika mwezi Agosti mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Mbeya, katibu mkuu wa chama hicho taifa Meshack Kapange ameeleza kuwa kupitishwa kwa sheria hiyo kuna wavunja moyo wafanyakazi waliotumikia taifa kwa muda mrefu.
Na kanuni ile kuna vitu vichache vimebadilika. Sheria iko hapa ilisema wafanyakazi wa PSPF na LAPF walioajiriwa kabla ya tarehe 1 mwezi wa 7 2014 watakapostaafu kikokotozi chao ni kile cha zamani, ila watakaoajiriwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2014 na kuendelea kwenye mfuko wa PSPF na LAPF watatumia kikokotozi kipya. Leo kilichotendeka hapa ni kwamba wa zamani na mpya wa PSPF na LAPF wote wamewekewa kwenye kikokotozi cha zamani. Sheria hii pia ilisema kwamba mifuko ya NSSF, GEPF na PPF ndio wataanza na sheria hii bila kujali kwamba uliajiriwa baada au kabla ya tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2014.
Na huyo ni Meshack Kapange ambaye ni katibu mkuu wa CHAKAMWATA akizungumza na waandishi wa habari. Na sasa tuende kwa Kakuru Msimu kutoka huko Mbeya katika taarifa hiyo atueleze mengine zaidi yaliyoendelea.
Asante sana Raymond. Habari za hapa Mbeya kama inavyoshuhudiwa ni hali ya mawingu mawingu na mvua za hapa na pale zinazoendelea kunyesha katika maeneo mengi ya jiji la Mbeya. Lakini pamoja na yote, kilichojiri leo hii ni mkutano mkuu wa katibu mkuu wa chama cha kutetea haki na maslahi ya walimu CHAKAMWATA, ambapo katibu mkuu wa chama hicho Meshack Kapange amezungumzia mipango na harakati ambazo amekuwa akizieleza mara kwa mara. Kubwa zaidi ni kuhusu mafao ya kustaafu, kuhusu kikokotozi kipya cha sheria hii ambayo imeanza kutumika tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu 2018, na yote wamekuwa wakiyapinga kutokana na kwamba wanadai kwamba mstaafu ana haki ambayo amekuwa akiipata mara baada ya kutumikia serikali kwa muda wa takriban miaka kadhaa ya utumishi wake hapa nchini. Na yote hayo wamesema mara baada ya hapo kitakachofuata basi ni wao endapo wanakisema wataenda mahakamani kudai haki hiyo ambayo ni haki yao kwa mujibu wa sheria na katiba za nchi zilizopo. Lakini yote hayo hayatafikiwa endapo kama serikali itasikia kilio chao na kutekeleza kwa kutoitumia sheria hii ambayo wao wanadai kuwa inamnyonya mtumishi wa umma.